Bravious, kuna vita ya Feisal Salum Abdallah na vita ya Allan Okello kwenye utoaji wa asisti. Kabla ya mchezo wa jana, Allan Okello alikuwa anaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara kwa wachezaji wenye asisti nyingi akiwa na asisti zake sita. Baada ya jana Feisal kutoa asisti zake mbili kwenye mabao matatu, bao la Kitambala Jefte asisti ilitoka kwa Feisal, goli la Idi Nado asisti kutoka kwa Feisal zimemfanya Feisal afikishe asisti saba na kumtoa Allan Okello kwenye nafasi ya kwanza, na Feisal ameketi pale akiwa na asisti zake saba, Allan Okello asisti zake sita, wengine wanaofuata wana tano na mtu wa mwisho ana asisti nne. Vita hii unaiona ikienda hivi hivi ama tusubiri tuendelee kura mtori, nyama zipo chini, wote wana mechi 19 na asisti Feisal na mzidi moja Star Boy Allan Okello.
Of course wanabadilishana, lakini ninachoamini kwamba ni kitu kizuri ambacho sisi wanasoka tulikuwa tumekimisi.
Yeah, okay.
Kwa mfano kwenye msimu huu, hata msimu uliopita, hata misimu miwili iliyopita, niliwahi kukwambia kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimepungua, hususan kwenye eneo la kufunga magoli, idadi kubwa ya magoli.
Okay.
Angalia wale wanaochukua tuzo ya mfungaji bora wanakuwa na magoli, lakini sio kiasi kile ambacho kiliwahi kuwepo hapo awali. Lakini assist, kuna muda mtu alikuwa anafunga 10 plus, I mean anatoa assist 10 plus.
Okay.
Mpaka sasa ukiangalia michezo 19 mtu anayeongoza na assist 7, bado inafikirisha inafikirisha kwamba kuna wachezaji wa aina gani kwenye ligi yetu.
Ana asisti saba. Yes. Okay.
Lakini kwa namna ambavyo umeniuliza kuhusiana na Allan Okello, mwendelezo ni mzuri kwa sababu kama kaingia dirisha dogo na kinachoonekana pia ukiangalia hizo asisti, nafikiri michezo miwili tu imemtosha yeye kutoa asisti 5.
Yes. Okay. Yeah.
Sasa kama michezo miwili ameweza kutoa asisti 5, maana yake mwendelezo wake unasoma huko vizuri, graph yake inapanda, haishuki.
Okay.
Feisal Salum vivyo hivyo. Tunakumbuka kuna kipindi alipata kadi nyekundu, baada ya kurejea hakuanza tena kusubiri kupata muda, kwa maana ya sijui tumpe muda arecover nini.
Yeah. Yes.
Game hiyo hiyo aliyorejea alifanya kitu, alifunga nafikiri alitoa assist mbele ya, ilikuwa ni walicheza dhidi ya Dodoma Jiji kama nakumbuka.
Yeah, alitoa assist kwa Zidane Sereri nafikiri.
Yes, alitoa assist 2 na akafunga goli yeye mwenyewe kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia hapo maana yake wote wana mwendelezo mzuri.
Yes.
Tofauti wao ni kwamba Feisal yeye ka balance kwenye upande wa magoli ana goli 7, lakini pia kwenye upande wa assist ana assist 7.
Na upande wa assist. Upande wa assist. Assist 7.
Maana yake amehusika kwenye magoli 14.
14.
Ukiangalia hapo ni takwimu nzuri sana na eneo analocheza Feisal Salum. Kwa Allan Okello pia ni takwimu nzuri kwa eneo analocheza.
Okay.
Japo yeye inawezekana yeye akawa kuna ile kwamba yeye aliingia dirisha dogo, lakini Feisal aliyeuanza msimu.
Dirisha dogo, okay.
Sasa utofauti wao ndio unakuja hapo.
Okay.
Kuna muda Feisal atoi assist anafunga.
Yes.
Kuna muda anatoa assist hafungi. Kwa hiyo yeye ni kama ka balance maeneo yote. Ukiangalia Okello nafikiri ana magoli 2 kwenye ligi na assist zake 6, kahusika kwenye magoli 8 ndani ya michezo 10, nafikiri 12 ambayo amecheza Allan Okello.
Okay. Okay.
Ni tofauti na Feisal hata muda ambao amecheza, kwa sababu huyu kaanza msimu, huyu kaja dirisha dogo.
Amecheza ya. Huyo kaja katikati ya msimu.
Kwa hiyo kwa mwendelezo wote wako vizuri. Yani kama ni rate bado inasoma, yani ipo kwenye kijani kuelekea blue, kwa sababu bado michezo ipo ya kuongeza assist, lakini pia ipo michezo ya kuweza kufunga.
Yeah, okay. Okay.
Ni kitu kizuri ambacho kinaonekana kwenye ushindani. Ushindani unaonekana kwenye numbers, ili hata mwisho wa siku, kwa sababu sasa hivi imekuwepo kwamba tuzo hazitolewi mpaka za msimu uliopita hazijawahi kutolewa, lakini kama ikitokea zinatolewa tuzo inakuwa ni nzuri sana.
Okay. Yeah. Okay.
Sio yani mimi ninachotamani
Yeah, okay.
iwafikirishe wale wanaotoa tuzo kwamba tunampa nani numbers, katoa assist, kafunga, kafanya hivi na hivi, Tunampa nani tuzo labda ya kiungo bora ama ya mchezaji bora, kwa sababu wote ni viungo.
Wanatoa tuzo za mwezi, si ndio hivyo? Okay.
Na bado hapo hapo kuna watu wanakuja, sio kusema hawa wamejihakikishia hiyo nafasi.
Yeah. Okay.
Elie Mpanzu ana assist 5 kama umeangalia vizuri.
Yeah, Elie Mpanzu, Duke Abuya assist assist.
Yes, lakini Duke Abuya ana assist 5.
Okay.
Unaweza ukamnyima nafasi Duke Abuya kulingana na majukumu yake kwenye timu, kwa sababu kuna muda anaweza akapitisha hata timu mechi mbili bila kufanya chochote, bila kuongeza numbers.
Bila kufanya, yes. Yeah.
Lakini muangalie Elie Mpanzu, waangalie hawa mafullback Israel Mwenda, muangalie Ibrahim Imoro, Max Nzengeli, wanakuja.
Okay. Okay.
Kama wanakuja maana yake pia Faisal bado hajajihakikishia wala Allan Okello hajajihakikishia, lakini kwa sababu wametangulia, wanapewa nafasi kubwa ya kuziwania hizo tuzo kama zitatolewa.
Hajafikishia, okay. Yeah. Okay.
Kuna kiungo bora, kuna mchezaji bora wa msimu.
Okay.
Yes.
Bwana, hizi takwimu tutakaja kuziona huko mwishoni mwa msimu, tuone ile bato ya kiungo bora, bato ya mchezaji bora.
Na mchezaji bora, yes.
Itakuwa hatari sana, itakuwa hatari kama naiona hivi.
Sema Faisal yeye kidogo kajiweka hata kwenye upande wa mfungaji bora pia, kwa sababu anayeongoza magoli nafikiri ni
Okay, yeah. Ni Prince Dube mwenye magoli 8 na assist kadhaa.
Prince Dube, yeye na Fabrice Ngoi magoli 8.
Ngoi Fabrice.
Kwa hiyo wanamzidi goli moja wanaoongoza, na wastani alionao kama nilivyosema kwenye consistency, ana uwezo wa kuwapita hata hao, kwa sababu kama unakumbuka Fabrice Ngoi ametumia muda mrefu sana kuwa pale kileleni bila kufunga, kuongeza wala bila wengine kumfikia.
Okay. Akaongoza, ana assist nyingi. Yes. Yeah.
Muangalie Prince Dube, aliumia akarejea. Mchezo wa juzi nafikiri ndo umemuongezea numbers. Alikuwa na goli 6, akafunga magoli 2, kafikisha goli 8, kaongeza pia assist.
Yeah. Nafikisha na goli 8. Assist.
Mtu ambaye pia tungemweka ni Depo ambaye aliumia, akirejea huwezi jua atatumia muda gani.
Aurelio.
Kwa hiyo Faisal bado mimi namuona akiwa kwenye vitu kama vitatu.
Yeah, okay. Vitu vitatu.
Kama vitatu. Kuna kiungo, kuna mchezaji bora, kuna mfungaji pia anaweza akabiti.
Mfungaji bora, mfungaji bora. Yeah.
Kwa sababu kama unakumbuka aliwahi yeye kushindana dhidi ya Stephane Aziz Ki.
Na Aziz Ki. Okay.
Alizidiwa magoli 2 kama nakumbuka vizuri, 21 kwa 19 kama nakumbuka vizuri.
Yes.
Unaweza ukaona. Ukiangalia pia uwiano wa assist alizokuwa nazo ilikuwa ni nzuri zaidi, lakini mimi ninachokiona na kinachonifurahisha sio ushindani utoke sehemu moja.
Okay.
Kwa mfano nikaangalia hiyo listi navutiwa kwamba ushindani upo kila sehemu.
Okay.
Namuona kuna Clefin Hamdun Salum wa Dodoma Jiji, naye yupo kwenye hiyo orodha.
Yeah. Yes.
Ibrahim Imoro yupo Singida, na yeye yupo kwenye hiyo orodha.
Ibrahim Imoro. Yes.
Faisal Salum yupo Azam, yupo kwenye orodha. Akina Max wapo Yanga, wapo kwenye orodha.
Elie Mpanzu.
Mpanzu yupo Simba, yupo kwenye orodha. Of course inaleta ladha ya ushindani kwamba kweli hili jambo halijaegemea upande mmoja, kila mtu anafanya kadri anavyopata nafasi, kwa sababu hata tukisema tuongezee wa chini yake labda kuanzia assist 3, 2, 1, wapo wengi kutoka kwenye timu zingine ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC.
Okay. Mambo ni mazuri. Okay. Okay. Hii vita Faisali hapa kwa sababu Faisali akifunga goli moja anawapindua, anakaa nafasi ya kwanza kutokana na assist alizonazo.
Hiyo haiishi mpaka iishe.
Atakuwa na assist 7,
Yeah, yani kulingana na kile, yani yeye atakuwa amehusika kwenye magoli mengi zaidi.
mengi zaidi kuliko wengine.
Yes.
Kwa hiyo hii bata ya Faisali nafikiri anawafikirisha kama msimu ule wa Stephane Aziz Ki na yeye alivyokuwa wanashindana.
Nafikiri game ya mwisho ndo iliamua kama unakumbuka vizuri.
Game ya mwisho ndio iliamua. Yeah, sahihi. Bana, sawa, hicho ni kile ambacho kilijitokeza jana.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.